Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika eneo la Mihango. Ukumbuke kwamba basi Mheshimiwa Babu Owino leo anapeana basari katika eneo hili, na ukumbuke kwamba basi hawa wote ni wafuasi wake na vile vile basi ni wafuasi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi tena zaidi. Niko na president wa bunge la mwananchi Chokaa, ningependa akajitambulishe, kisha basi tukaendelee kutoka hapo.
Oh, kwa majina yangu ni Joshua Odhiambo Omolo. Jina ya mtaa ya siasa ni Fiber Wood Lego.
Bila shaka basi kumbuke kwamba leo ikiwa ni sikukuu ya wana Mihango, vile vile wanachoka, kumbuke kwamba basi Babu Owino amejileta yeye mwenyewe kupeana basari katika eneo hili. Je, kama wewe mundani wake, ni ushauri mzuri aliamua kukuja kupeana peke yake, ama ni sababu gani ilifanya mwenyewe apeane? Kwa sababu kuna baadhi ya wengine utuma wenzao walete.
Unajua hapa nchini yetu Kenya kuna mtu anajulikana kama kiongozi na kuna mtu anajulikana kama mkombozi. Sasa kuna jambo mbili tofauti ya kiongozi na mkombozi, sababu tumeshakuwa na viongozi wengi, lakini viongozi ni wale wanaangalia tumbo yao na njia zao na maendeleo za kwao, lakini mkombozi ni yule anajitolea maisha yake kwa ajili ya wananchi wale anawasimamia. Sasa bwana rafiki wetu Babu Owino, daktari, profesa wa elimu, ni mtu ameon wananchi wa Embakasi East kwa moyo wake, amewabeba ndani ya moyo wake, ndio maana anajitolea, anasimama kwenye jua, sababu aseme yeye ni mkombozi, amekuja kwa ajili ya wananchi wa Embakasi East kwa ujumla.
Bila shaka basi na ukumbuke kwamba katika eneo hili la Mihango ni ngome ya Mheshimiwa Babu Owino na vile vile ni ngome ya ODM. Je, ODM hivi sasa kulingana na jinsi ambavyo wewe ni mndani wake, unaweza ambia nini watazamaji kidogo tu kuhusu ODM?
Naweza waambia watu wa familia ya ODM ya kwamba wakati imefika, wakati sababu sisi wote tulikuwa tunajua tuna mkombozi Bwana Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga saizi hayuko, na lazima tuangalie jinsi tunaweza ongoza party cha ODM. Tunaona hata Bwana Oburu hata saizi hata kuongea inamshinda. Mzee amechoka, lakini tunajua wataita NDC ili waende elections, na tunasema kila moja, sababu ODM imebeba wanarika wengi sana, na wanarika ni wengi kuliko wazee pale ODM. Sasa wakienda NDC tunajua Mungu atafanya atapata uwezo ili mkombozi wetu Babu Owino achukue usukani, sababu hiyo ndio lengo lake na nia yake, ili aongoze wananchi wote wa nchi hii ya Kenya. Sababu tumesema pale mwanzo, nimesema kuna kiongozi na mkombozi, na Kenya hii inahitaji ule mtu anatoa maisha yake kwa ajili ya wengine, jinsi Yesu alitoa maisha yake sababu ya dhambi zetu za nchi hii, za ulimwengu huu. Sasa hata Babu ametoa maisha yake kwa ajili ya maendeleo, kwa ule mtoto aendi shule, kwa yule mtu amegonjeka hospitali, kwa yule mtu anahitaji maendeleo kwa ajili ya maisha yake. Hiyo ndio maana tunasema wacha Babu Owino atawale, atawale siku zote, kuanzia ODM hadi mashinani.
Vile vile basi ningependa ukamalizie, una uhakika kwamba Mheshimiwa Babu Owino akipewa party leader ya ODM anaweza ipeleka mbele ama namna gani?
Babu ako na uzoefu sana, sababu katika University ya Nairobi, unajua Babu aliongoza wasomi, na sidhani kama kuongoza ODM inaweza mshinda, sababu ni mtu ako na hekima, ni mtu ameenda shule, anajua kila wazo la kila moja, anajua a mindset ya watu. Nasema ya kuwa akipewa hiyo uongozi atasaidiwa, hataweza peke yake, lakini atasaidiwa na hekima na wale wazee wako pale. Babu atakuwa mbele, lakini wazee wanapeana hekima, sababu wazee ni wale wamezoea hii kazi ya uongozi. Sasa Babu atapatiwa uongozi sababu bado ako na nguvu, ako na hiyo uwezo wa kukimbia pale na pale, lakini Oburu hawezi zunguka Kenya mzima. Akizunguka wiki moja utasikia Oburu ameenda kuongezewa maji, sababu mzee ashazoeka, hawezi. Yeye amekaa tu pale kama maua.
Vile vile kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba wakati ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitoka Kenya aliachia Anyang' Nyong'o party ya kuachia Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye ni ndugu yake. Kwa hivyo huenda basi alijua kwamba huenda Mheshimiwa Oburu hawezani na chama cha ODM.
Unajua hii ilikuwa ambush, sababu hakuna mtu alijua baba anaenda kukufa. Sasa wale walikuwa wanafanya kitu inaitwa postmortem, wakasema ili waokoe chama kwa sasa wapatie Oburu Odinga, na walikuwa naona chama haiko safe katika mikono ya Anyang' Nyong'o. Sasa hao wakaamua kwamba wapatie Oburu Odinga ashikilie kwa muda fulani, lakini wataenda kwa election ili wapatie ule mtu ako na uwezo na nguvu ya kuongoza.
Bila shaka basi hapa niko na wafuasi wengi tena zaidi wa.